Huru. Kwanza niseme namshukuru Mungu kwa kunipa uzima na afya, na wewe unanitizama, Mungu aendelee kukupa uzima na afya pamoja na mimi na wengineo pia, na wale waliokuwa mahospitalini Mungu aweze kuwafanyia wepesi waweze kupata afya njema. Jamani, leo ninataka niende haraka haraka kidogo, nataka kuyazungumza machache sana, machache mno mno mno, machache sana. Naposema machache sana kutokana na kauli mbalimbali ambazo zinajitokeza kwa baadhi ya Watanzania ambao wenye kufikiri kwamba wanaweza wakashika madaraka ya kuiongoza nchi, kwa maana kwamba baadhi ya watu wao wamekuwa na tamaa kutaka kuongoza nchi. Na niwaambie tu kitu kimoja kwamba siku zote anayeongoza nchi ni yule mtu ambaye hata mwenyewe hadhani kama yeye atakuja kuwa kiongozi wa nchi. Kama hata tukiangalia kipindi cha nyuma, mzee wetu JK hakujua kama atakuja kuwa rais. Tukiangalia John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, naye hatukujua kama atakuja kuwa rais. Na tukiangalia Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye binafsi hakujipanga kwamba sasa anakuja kuwa rais, lakini mipango ya Mungu ndivyo ilivyokuja kutokea. Daktari Samia Suluhu Hassan akawa rais. Hapa nakuja kukadhia kauli ya Askofu Shoo. Askofu Shoo, mimi nikupongeze sana kwa kuona na kwa kufikiri na kwa kuzungumza kitu ambacho kiko ndani ya moyo na mtizamo wako, na kitu ambacho ni kweli kwa Tanzania, na kitu tunachokihitaji hivi sasa, kumuona Daktari Samia Suluhu Hassan akitimiza miradi ile ambayo iliyokuwepo, kwa maana 2025 Watanzania wote tutaungana usiku na mchana kuhakikisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anarudi tena, tunampa tena mitano tena. Mungu atupe uzima na afya tuweze kulitenda hili kwa amani na kwa haki kwa asilimia kubwa, ili rais wetu aweze kusimama tena kutuletea maendeleo tofauti, kwa sababu tunakumbuka tukizungumzia maendeleo ni mengi sana ambayo yamefanywa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mambo mengi yamefanywa. Hata mradi ambao uliachwa na Dr. John Pombe Magufuli wa umeme tumeuona yeye ameuendeleza, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine angeuacha, lakini kwa busara na hekima yake aliyokuwa nayo, kwa sababu angekuwa ni kiongozi mwingine angetaka kuianzisha ya kwake, lakini alichokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwanza kumalizia pale ambapo alipoacha mwenzake. Akaona ni busara kuvitimiza vile ambavyo vilivyokuwepo. Tunaona kipindi cha nyuma kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanaachwa kipindi cha nyuma, ukiangalia zamani enzi hizo, ushanifahamu. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan akaona yeye kwa upande wake na busara yake akasema hapana, hapa lazima kifanyike kitu kama hicho. Kwa niseme kwamba kama tunavyoona sasa hivi TANESCO wameweza kuvunja mkataba na Songas. Yote haya ni jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba TANESCO hivi sasa kutokana na bwawa la Mwalimu Nyerere inazalisha megawati za kutosha za umeme. Kwa kimsingi kwamba niseme Rais Samia anafanya kazi kubwa sana, kwa sababu kama naweza tukasema kitu kimoja kwamba Songas waliweza kukaa walikuwa na mkataba na TANESCO miaka 20, kama mtoto kashazaliwa na kashabalehe tayari, na kama chuo ndo anakaribia kumaliza au ameshamaliza. Kwa hiyo hizi ni jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania, kuwa na kiu ya kuweza kuwatimizia Watanzania yale ambayo yanataka. Mfano jambo jingine, watu walipiga kelele kuhusu DP World. Walipiga kelele kuhusu DP World, lakini tumeona sasa hivi hata Kitila Mkumbo ameweza kuzungumza kuongezeka ama ongezeko la kodi, yani mapato, ongezeko la mapato katika taifa letu sasa hivi kidogo limeanza kupanda. Tumeweza kumsikiliza Kitila Mkumbo. Kwa mimi niseme tu kimsingi kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa. Ndio maana Askofu Shoo aliona kwa mtizamo wake ayazungumze yale. Ina maana kwamba hakuzungumza tu kwa kukurupuka, alizungumza kwa kufikiri na alizungumza kwa kuona mbali. Kumbuka yeye ni kiongozi wa kiimani, katika imani hiyo ambayo aliyokuwepo ni kiongozi wa kiimani, na kiongozi wa kiimani anapozungumza muda mwingi watu wengi tunachukua nafasi kubwa kuweza kumwamini kwa kile anachokizungumza. Kwa mimi nizungumze kwamba kile alichokizungumza Watanzania wengi ndio kiu yetu, aweze kuendelea. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja, kumekuwa na changamoto moja ambayo imejitokeza hapa kipindi cha kati. Zamani Askofu Shoo alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa ameungamana sana na watu wa Chadema kipindi cha nyuma, na walikuwa wakiiponda serikali ama wakitoa maoni yao yoyote yanayohusu serikali.
Chadema walikuwa wanamuunga mkono Askofu Shoo na kuweza kumpongeza kwa kile ambacho alichokifanya. Kigonga serikali tu kidogo, Askofu Shoo alikuwa anaungwa mkono kwa 100%, na tunakumbuka hapo kipindi cha nyuma ni mangapi ambayo aliyazungumza, naona. Lakini sikumuona mtu kutoka Chama cha Mapinduzi au wana CCM mwenyewe sikuwaona wakimlaumu Askofu Shoo ama wakimshambulia kwenye mitandao Askofu Shoo kuhusu wao kuunga mkono Chadema. Sikuona hicho kitu. Lakini cha ajabu ambacho nilichokiona juzi ama majuzi ama wiki moja iliyopita tuseme, baada ya Askofu Shoo kuandika ama kuzungumza mazungumzo yake kuhusu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusu kuongezewa muda, kwamba kwanza akasema kwamba ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu, na ni kweli, ukiangalia ni kweli amechaguliwa na Mungu kukaa pale, mimi namuunga mkono. Na akazungumza waliozungumza, nimeona watu wa Chadema wamekuja juu sana. Yaani waliopanda juu na kulaumu ni watu wa Chadema. Nawaambia ukweli, 200% ni watu wa Chadema. Wachunguzeni wote ambao waliolalamikia. Kuna watu wa Chadema na kuna wale ambao wasiopenda Rais Samia aendelee kufanya kazi. Maana hata ndani ya chama unakuta ilichokuwepo lazima maadui yaweze kukosekana. Nishazungumza sana hizi mada. Wapo ambao roho tu ya kwa nini mama huyu anaongoza vizuri. Yaani wao wengine walikuwa na kiu kwamba inawezekana Dr. Samia Suluhu Hassan anaweza karibu au akapata pointi ndani hata chama ambacho alichokuwepo. Kuna hawezi kufuatana mkao wote mko sawa, ila wengine wanakuwa na mawazo yao wao binafsi. Kwa hiyo sasa kitendo cha Askofu Shoo kutoa maoni yake na kutoa pendekezo lake na kile kitu ambacho alichokiona, mimi niseme ninampongeza sana Askofu Shoo kwa kuweza kumtabiria mema Rais Samia Suluhu Hassan na kuweza kumzungumzia mema, na tunakuhakikishia Askofu Shoo, na tunamuomba Mungu usiku na mchana aweze kutusimamia hili, atupe uzima na mpe mama yetu afya na amani na nchi yetu iwe na amani. Lakini tutaendelea kupambana kwa uwezo wa Mungu. Tutahamasisha wananchi wajitokeze kumchagua yeye kwa sababu ni Daktari Samia Suluhu Hassan ni kipenzi cha Watanzania. Kwa hiyo Askofu Shoo, mimi kama mwanaharakati huru nilikaa kimya, nilikuwa naangalia kutakuwa na watu, kwa sababu umetukanwa sana na vijana wa Chadema, umedhihakiwa sana na vijana wa Chadema takriban wiki nzima, ushanifahamu. Aliyekuja kusababisha hili jambo lipungue kidogo ni mwenzako Askofu Bagonza, baada ya kuonyesha kwamba hajaridhishwa na kile kitu ambacho ulichokizungumza, ndio mjadala kidogo ndio ukapungua. Lakini mimi nikaona kwamba vijana wengi wa Kitanzania wanaharakati ambao wanaomtetea Mheshimiwa Rais wamekuwa baadhi yao si haba wameandika, lakini wale wanaojitokeza kuzungumza sijamuona mmoja. Nimemuona diwani tu mmoja, alikuwa diwani zamani kule Kijichi, anaitwa Bernard Mwakyembe, na huyo alikuwa Chadema huyu jamaa. Naye nilimuona akipongeza, akimpongeza. Hiyo baada ya muda kwenda, nimeona kama jana kitu sio kama nimeona jana akimpongeza Askofu Shoo na akampa ushauri Askofu Bagonza juu ya ushauri wake kwa Askofu Shoo na maneno mengi. Kwa mimi niseme tu kwamba vijana tuna haki ya kujitokeza kuweza kumtetea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu ndio keki yetu ya Tanzania. Huyu rais wetu Samia Suluhu Hassan. Huyu ndio mtu ambaye sisi sasa hivi jicho letu liko kwake, kwa sababu yeye ndio kabeba maono mengi ya Watanzania. Yeye ndio kabeba vitu ama fikra, amani, malengo ya vijana wa Tanzania. Ninapozungumza Daktari Samia amebeba malengo mengi ya vijana kwa maana gani? Ninazungumza kwamba Rais Samia amebeba malengo mengi kwa sababu zifuatazo. Rais ndiye kiongozi wa nchi, kila mmoja anafahamu. Kila mmoja anafahamu. Kiongozi wa nchi akiongoza vyema taifa lake kama anavyoongoza mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, vijana wataweza kutimiza ndoto zao. Lakini ikija ikitokea kiongozi wa nchi hajaongoza vizuri, taifa likakosa amani, mwisho wa siku kinachotokea, ndoto za vijana wote zinakuwa zinapotea. Tumeona kwenye vikao mbalimbali alikokwenda huko, tumeona watu mbalimbali mpaka inafikia hatua wazungu na wao wameamua kuanzisha harakati za kuweza kumpongeza rais wa Tanzania. Hili jambo lazima ujiulize. Kuna clip moja niliiona, bahati mbaya tu simu yangu uwezo wake mdogo, sikumbuke ni mtandao gani, sikufichi. Mambo ya TikTok haya. Nilimuona mzungu akipongeza, akasema kiukweli katika rais ambaye anawahangaikia wananchi wake, akazungumza kwa bara la Afrika, Rais Samia anashika nafasi ya kwanza. Na mimi niseme ni kweli. Na aliposti Daktari Samia Suluhu Hassan, akaja akaniposti na mimi akamposti Yona, alimposti na Yona, akawaposti na baadhi ya wanaharakati ambao wanaoitetea serikali. Akasema watu ni watu wa kuigwa. Ndio maana nasema siku zote nyinyi mnatuona sisi kama tufanye kazi kubwa, lakini mataifa ambayo kwanza yamekosa amani wanaona kwamba sisi tunafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwapa moyo wa Tanzania, kwa sababu inatokea watu wanamchafua Mheshimiwa Rais, serikali haiwezi kumjibu kila mtu. Serikali haiwezi kujibu kila tuhuma. Ushanifahamu? Kila anapotumiwa mtu ikajibu, akitumiwa kiongozi ijibu. Na serikali na mfumo wake. Lakini sisi kama wanaharakati vijana wapenda taifa letu na vijana ambao hatuweki maslahi mbele, ili niweke sawa, tunaona ni bora, na nitakuja kuzungumza kwa nini hatuweki maslahi mbele. Yaani tumeona ni bora tukijitokeza sisi tukaitetea serikali yetu, tukaitetea nchi yetu, tukamtetea rais wetu, tukawatetea viongozi wetu, tunatengeneza amani iliyotukuka. Kwa sababu siku zote ukimwona mtu anapiga kelele, hiyo njaa imemfika kichwani. Napozungumza kwamba nchi haina amani, njaa iko kichwani. Kwa hiyo hana anachokiwaza yeye ni vurugu tu, ili mradi akaibe. Ndio maana akazungumza kipindi kile cha maandamano, wale walipanga mambo mengi sana kwamba yafanike yale maandamano akafanye vurugu, lakini Watanzania ni watu ambao ni waelewa na wanasifiwa. Na Watanzania nawapa hii sifa, mnasifiwa na mataifa mengi sana. Katika watu ambao wako makini kulilinda na kuilinda amani yao ni vijana wa Kitanzania. Na hii yote inatokana na nini? Tumemuelewa, tunamkubali Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ni keki special Daktari Samia Suluhu Hassan for this country. Kwa hiyo mimi nizungumze tu kwamba Askofu Shoo wamekushambulia sana vijana wa Chadema. Akatoka askofu mwenzako akakushambulia sana. Mimi nijaribu tu kuambia vijana wa Chadema, kwa nini kipindi yuko CCM, watu wa CCM kipindi Askofu Shoo anatoa maoni yake, mengine yalikuwa sahihi, mengine si sahihi juu ya serikali ya CCM, ilikuwaje? Hakuna kijana wa Kitanzania aliyetoka akaanza kumtuhumu Askofu Shoo. Hakuna kijana wa CCM aliyetoka akaanza kumshambulia Askofu Shoo. Why leo Askofu Shoo kampongeza tu Rais Samia, vijana wa Chadema Rose na wauma? Kwa sababu kaacha kuwapongeza Chadema. Kama hamna sera za maana, kama Chadema hamna sera za maana, watu lazima watawakimbia, kwa sababu kilichokuwepo hivi sasa ndani ya chama cha Chadema, mimi hawa Chadema ni ndugu zangu, kwa sababu ni Watanzania wenzangu. Sina maana mimi ni mwanachama Chadema, hapana. Simchukii Mbowe ili nieleweke, na simchukii mwanachama yoyote wa Chadema ili lieleweke. Siwachukii, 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 bali ninachojaribu ni lazima tunyooshane pale tunapokosea. Kuzungumza Askofu Shoo kwa vile haimaanishi ya kwamba nyinyi Chadema ndio mko sahihi. Mngekuwa sahihi basi mngekuwa na wabunge, mngekuwa sahihi mngekuwa hata na waziri mkuu, mngekuwa sahihi mngerekebisha mambo mengi sana. Mshanifahamu? Na tukiangalia mchakato huu tunaoelekea wa uchaguzi wa serikali za mitaa, watu ambao wanawaweka Chadema ni watu ambao hawana sifa. Hii ni aibu kubwa sana. Nieleweni ninachokizungumza. Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nimejaribu kufanya uchunguzi wangu na research zangu. Watu wengi wanaowaweka Chadema, na hisi Chadema nafasi za uwenyekiti hawana mpango nazo. Ili nasema ukweli. Chadema nafasi za uwenyekiti hawana mpango nazo. Na hisi wanachokifikiria, wanawaza udiwani na ubunge, au sana wanawaza ubunge ili wapate ruzuku ya kutosha. Lakini nafasi za wenye viti wa serikali za mitaa, Chadema wanachokifanya ni aibu. Wanawaweka watu ambao hata mvuto hawana, sifa hawana. Mimi kuna mtaa mmoja ambao ninaokaa na kijiduka changu sehemu kidogo, kiji ofisi kidogo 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 tu ndio napoendaga kushinda, napiga story. Ushanifahamu? Mwenyekiti kwanza wa Chadema akipita tu pale mtaani, hata salamu kwa wananchi hakuna. Salamu kwa wananchi hakuna. Hata muonekano wake tu kiufupi, unajua hapa kiongozi hamna. Unajua muonekano tu peke yake, hata yule jamaa ningesema mimi nagombea na yeye, mimi ningepita tena bila kupingwa. Ningepita bila kupingwa. Kijana kwanza hajajua nini anataka, la kwanza. Na juzi kati nikamkuta sehemu, hakunijua kama niko nyuma yake. Akawa analalamika, bwana hiki chama ni chama cha ovyo sana. Anazungumza huyo kijana. Kwa nini? Kuna mtu akamwambia, kwa nini unasema hivyo? Mimi naingia kwenye swala la kampeni, mpaka sasa sijawezeshwa na sijui kampeni naifanyaje. Hiyo fomu nimeenda kuchukua mimi mwenyewe binafsi na sijui, ushanifahamu, nitaendaje na nitafikaje. Kumbuka kijana huyo kwanza akipita hapo mtaani anavimba. Kumbe upande wa pili Chadema nao wenyewe inaweza nikasema kwamba hawana mpango wa nafasi za wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo watakuja kupiga kelele kwa makosa ambayo wao binafsi wanayafanya kwa kuwaweka watu ambao hawana mvuto. Na jambo jingine ambalo wao Chadema wanalifanya, wanachukua makapi yaliyoachwa na Chama cha Mapinduzi. Wanachukua watu waliochujwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, wanawachukua wanawapa nafasi za uongozi.
ili waweze kugombea nafasi ya serikali za mitaa. Katika uchaguzi ambao ulikuwa wa haki, ndio maana hata kwenye vyombo vya habari wengine wanalalamika, bwana mimi nimefanyiwa hivi. Ni uchaguzi ambao umeonyesha demokrasia ndani ya chama, ni uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi wa kura za maoni. Mimi tokea nimefahamu Chama cha Mapinduzi sije kuona hichi kilichofanyika, ila nimpongeze mwenyekiti wao ambaye ndiye Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kile kitendo cha kwa kila mwananchi mwenye kadi ya elektroniki ya Chama cha Mapinduzi ana haki ya kupiga kura. Tumeona demokrasia iliyojitokeza ndani ya sehemu ndani ya Chama cha Mapinduzi, sehemu ambazo zimeweza kupigwa kura. Malalamiko yamekuja kwenye watu wengi, malalamiko hawezi kukosekana. Bwana huyu kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Ndiyo maana ya ushindani. Ushindani haiwezi tu mtu amekushinda alafu kae kimya. Unaposhindwa lazima muda mwingine ulalamike, uonekane kama umeonewa, kumbe umeshindwa. Ushanifahamu? Kwa hiyo nimeona demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimeona demokrasia ya hali ya juu. Kwa mimi niseme Chadema, nilikuwa natolea tu mfano, hamjajipanga kwenye nafasi za wenyeviti, baadaye msitafute lawama kwa wananchi, baadaye msitafute lawama kwa serikali, baadaye msitafute vya lawama kwa viongozi. Maana kila kinachofanyika wanamtagi rais. Kila kinachofanyika wanamtagi rais. Kila hata kama akifanya mwenyekiti wa kijiji wanamtagi rais. Kila kinachofanyika akiona mtu kafanyika aonekani wanamtagi rais. Kila kitu ni rais. Ni kwamba huku hawa wamekosa sera, sasa wanamwataki mtu binafsi. Ushanifahamu? Unapokuwa chama cha siasa, kiongozi wa chama cha siasa ni lazima ujue kupanga na kupangua. Napozungumza kupanga na kupangua, unapokuwa na sera nzuri, unajua Chama cha Mapinduzi au chama fulani kikija na sera hizi, tuna uwezo wa kuwapangua kwa sera hizi, si za kumchafua mtu. Na niwaambie siku zote, ukiwa mtata, ukionekana mtata, usikwame unapendwa na kila mtu. Unapoonekana mtata, kila kitu wewe ni mtata tu. Alafu mwenyewe unajihisi kama unasifiwa, kumbe watu wanakusifia pale tu. Baadaye wanaanza kupondoa, jamaa anahisi anavyoishi vile ndio anaishi sahihi, si hivi na hivi. Watu wanaanza kukupa sifa mbaya. Ndio kilichotokea hivi sasa chama cha Chadema.